Leo ningependa tuzungumzie kitu kinachoitwa water disappearance. Ni kitendo cha maji kupotea kwenye nyumba tofauti na matumizi halisi inavyotakiwa. Na utakuta mtu ameweka reserve tank yake akiamini kwamba anaweza akatumia kwa muda mrefu yakamtosha, lakini tutakuja kuona kwamba baada ya siku 2 tenki linakuwa limeisha. Sasa hii inasababishwa na vitu vingi, miongoni mwao ni aina ya materials zinazotumika, kwa maana kwamba aina ya material fundi anayotumia kutoka kwenye reserve tank na kuingiza maji kwenye point za nyumba. Sasa kuna baadhi ya material ubora wake ni hafifu, lakini pia hata fittings zake zile ukizitumia baada ya muda fulani, kama maji yanakuwa na pressure sana, kuwa inatengeneza, kwa hiyo zinachoka, kwa hiyo itatengeneza leakage fulani kwenye nyumba. Sasa kama nyumba imekuwa na mzunguko mrefu, sasa huwezi kujua kama maji yale yanavujia sehemu gani. Kwa hiyo kama uliweka peva, kwa hiyo utalazimika kupata hasara ya kufumua upya na kutafuta hiyo leakage iko wapi. Na jambo lingine sababu nyingine inayochangia kuhusu hiyo water disappearance ni toilets kwa ndani. Maybe kama unavyoona hiyo clip hapo ya choo, maji jinsi yanavyovuja. Hii inasababishwa na kwanza aidha flush system kuwa imeharibika, ni mbovu, lakini pia inaweza kuwa inachangia pia uchafu wa maji, kwa sababu maji yanapokuwa machafu yanaleta vumbi. Kwa hiyo kwa sababu ile flush system ndani kuna kitu fulani kama raba hivi, kwa hiyo unapo place manake inainuka ili kuruhusu maji yapite. Lakini sasa kama maji yanakuwa na vumbi, ile vumbi linajaa pale kwenye ile raba, kwa hiyo inaacha maji yanakuwa yanapita. Kwa hiyo unakuta kuona maji yanapotea kwenye yanaisha haraka kwenye reserve tank, wewe hujui sababu ni nini. Lakini kingine ni loose connection, kwa maana kwamba kwa mfano kama unavyoona hiyo clip nyingine hapa kwenye flexible, maji yanakuwa yanadondoka tone moja moja. Sasa inategemea kwamba nyumba yako ina vyoo vingapi na hiyo loose connection iko kwenye toilets ngapi na maji yanatoka kwa wingi kwa kiasi gani. Kwa sasa hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia sana maji kupotea kwenye nyumba na ni changamoto ambazo zimewatesa watu wengi sana. Kwa hiyo sasa namna ya kusolve hili tatizo ni kwamba lazima kwanza uwe na fundi ambaye ana uwezo, anajua anachokifanya, kwa maana kwamba aanzie kwenye material, aweze kujua ni material gani ambayo anaweza akaitumia. Hata ukiifukia chini, ukiweka peva, yani lifespan yake inakuwa ni ya muda mrefu sana. Lakini kingine pia wewe mwenyewe mwenye nyumba unatakiwa ukishahamia kwenye nyumba baada ya kipindi fulani, ni vizuri ukawa unatafuta ukawa na fundi ambaye anaweza kuja kukufanyia kukagulia mifumo yako ya maji, kwa maana ya kufanya maintenance ya mara kwa mara. Hiyo itakusaidia pia kukuondolea gharama ambazo hazina sababu, kwa sababu maji yanapopotea kuna namna mbili. Kwanza, kujaa septic linajaa haraka, lakini pia wewe unapata hasara kwa maana kwamba kila siku unajaza maji kwenye tenki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bili ya maji itaongezeka. Kwa hiyo maana yake utakuwa unalipa gharama kubwa sana bila sababu yoyote. Kwa hiyo niko hapa mimi leo kama unavyojua mimi ni mtaalamu wako wa siku zote. Ukitutumia sisi changamoto zako zote zitakuwa zimeisha kwenye mifumo ya maji, kwa maana sisi tunazingatia ubora wa vifaa, yaani swala la ubora wa vifaa huwa hatu compromise. Tunamshauri mteja kwa sababu tunasema vifaa ndio vinavyoleta matokeo mazuri, lakini pia kwenye ufanyaji wa kazi tunajitahidi sana kwa kadri Mungu anavyotuwezesha kuifanya kazi yetu iwe ya kuvutia, iwe bora zaidi. Kwa hiyo sasa tunakusisitiza popote unakapokuwa, haijalishi uko wapi, si ingawa ofisi zetu ziko Kimara, Dar es Salaam na Kibabii cha ndege, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Unaweza kuwasiliana nasi sisi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited na kwenye YouTube channel yetu pia tunatumia Justice Pipes Limited. Karibu ushare nasi kama una comment, una mawazo yoyote au unahitaji ushauri wowote wa kitaalamu kuhusu kazi za mifumo ya maji, usiache.